Kwamba sheria imetuelekeza kwamba tuwe na tengo maalum, tunasema 10% ya mapato yako yatenge kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanachama. Na mimi nasisitiza kwenye wanachama kuliko viongozi, kwa sababu ukiongelea wanachama na viongozi watakuwa wanapata mafunzo huko. Mafunzo mengi yamekuwa yakitolewa, programu nyingi zimekuwa zikiandaliwa na viongozi wetu wa vyama vya ushirika kwa ajili ya kuwapa viongozi peke yao, na ndio maana viongozi wamekuwa na weledi mkubwa wa masuala ya ushirika, na wengine of course wanafanya hivyo kwa nia ambazo wanajua wao kwa manufaa yao binafsi, kupata zile elimu, wanajua tekniki za kuendesha ushirika, kutengeneza mazingira ya kuonekana wanaweza sana, kuwaacha hao wanachama ambao leo na kesho wanaweza kuwa ndio viongozi. Kwa hiyo maana inafikia sasa inafikia kipindi hawa wanatakiwa waondoke, wanaobaki wanaonekana ni bora, hamna mtu mwingine zaidi ya wao, kitu ambacho sio sawa. It's not fair. Kwa hiyo mimi tuliangalie sana hili, tuondoke na hii kitu kwamba bwana, sisi ni viongozi tumechaguliwa leo, lakini kuna leo na kesho. Sheria imetupa limit kwamba miaka fulani inatakiwa mwingine aingie. Kwa tutengeneze mazingira ya kuwajenga wengine waliobaki kwenye vyama vyetu, kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya ushirika, weledi, ubunifu wanakuwa nao. Kwa elimu inayotolewa itolewe kwa watu wote. Sawa, kutakuwa na program maalum kwa ajili ya watendaji, kwa ajili ya wajumbe wa bodi, lakini wanachama ni sehemu ya kwanza kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Elimu ya biashara, elimu ya ushirika, dhana na nini, ili leo akiingia hapa ahakikishe kwamba baada ya muda fulani anatoka ameacha ongezeko la wanachama, ametoka ameacha kuna asset kwenye chama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tengo la elimu ni la muhimu sana, sheria inaelekeza hivyo na tulifanyie kazi. Changamoto nyingine ni kwamba ile pesa inatengwa lakini inatumika tofauti na malengo. Kwa hiyo nalo tuliangalie sana. Sasa hivi tunakuwa wakali sana kwenye ukaguzi, tukikuta kuna violence ya matumizi ya fedha tunachukua hatua mapema iwezekanavyo. Hatutakuwa na msalia tume kwenye hili. Nadhani tunaona hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye kubana matumizi na kufuata sheria, tunachokipanga inabidi tukitekeleze kama kilivyo. Vinginevyo kama kuna matumizi yoyote ya tofauti, basi muombe kibali. Tunafahamu makisio ya nyongeza na vitu kama hivyo.